Nimezaliwa Kisii, kaunti Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, na mimi ni mkaaji wa huko na huko ndio nimesoma.
Yes. Yes.
Nilisomea Kisii Primary, nikasomea Cardinal Otunga High School na pale ndio nyumbani.
Yes. Katika familia ya watu wangapi? Manake watu wengi wana story yao kuhusiana na maisha.
Aha.
We kwako ilikuwa namna gani?
Sisi katika familia yetu tuko watoto sita, vijana wawili na wasichana wanne.
Yes.
Kwa hivyo mimi ndio second last born katika familia yetu, na wote wamezaliwa Kisii, lakini sasa wameolewa na yule mwingine my brother ameoa, so na mimi niko tu tunasukumana.
Yes. Mlijipata aje Kisii? Manake hapa kuna story mweshi.
Kisii nafikiri babangu mzazi the late alisafiri, alikuwa anafanya biashara akahamia Kisii, akaona Kisii ni kuzuri, ndio akampata mama, na kutoka hapo bas tukazaliwa, na sasa Kisii ndio imekuwa nyumbani.
Katika familia ya watu sita, ukiwa mtoto wa pili, wa tano, yeah, that means uko pale kitinda mimba, mna compete pale.
Watu sita, watano. Yes. Yes.
Life ilikuwa namna gani? Ilikuwa ya kawaida? Babako alikuwa mfanya biashara. Hebu nipeleke katika maisha hayo.
Yes. Babangu mzazi the late alikuwa mfanyabiashara, alikuwa mfanyabiashara wa spares, alikuwa anauza spares za magari.
Yes. Yes.
Alafu mama alikuwa housewife.
Ala.
Yeah, so baba alikuwa anafanya fanya biashara kidogo, akawa anafanya vyema, akashikana na marafiki wengine, akawaamini kabisa kwa biashara.
Ehe.
Sasa babangu mzazi alikuwa anasafiri nje.
Yes.
Sasa akawa amewaamini ama amemwamini one of his very close friends, akawa akimsaidia kuendesha biashara.
Yes. Ehe.
Siku moja akiwa nje kule Ufaransa, akirudi akapata biashara, mambo imebadilika, yule amebadilisha kila kitu, sasa yeye ndio mwenye biashara.
Yes. Kila kitu. Ehe.
So my dad akawa hana chochote, akakwama, akaanza sasa zero.
Umesema alikuwa wakati huu ulikuwa unatoshanaje?
No, nilikuwa kama miaka kama 3 hivi.
Miaka kama 3.
Sasa ndio baadaye ndio sasa katika ile historia baba akawa anatueleza vile makosa ambazo zimetokea kitambo na yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika maisha yake.
Kwamba yes.
So that is how I picked to understand how things were. Na kidogo nilipokuwa ninakuwa mkubwa nikawa na ile kwamba I have to work hard because sasa sisi kama familia tulienda chini kabisa, kukawa na shida, kukawa na matatizo
And you have to recover. Yes. Kumaanisha ulilelewa katika maisha ya umaskini.
katika maisha ya chini kabisa. Unajua watu wananiona tu wanafikiria huyu Mheshimiwa Zaheer Jhanda ni mbunge tu hapa.
Ni rich kid.
Hapana, hapana, hapana.
Ehe.
Nimetoka katika ufamilia ambayo ilikuwa sio watu tajiri, lakini tunashukuru Mungu, bora tulikuwa tunapata malazi, tunapata chakula. Mama pia alikuwa anauza ice cream shilingi moja moja. Baba akafungua sasa biashara tena kando ya spare parts.
Hamkurejeshewa chochote wakati huu, biashara ilikwenda ikakwenda kabisa.
Nothing, nothing, nothing.